Yenu kwa niaba ya mwenyekiti, lakini kwa niaba pia ya katibu na kwa niaba ya wachungaji wote, niwakaribishe baba mwenyekiti wa jimbo, niwakaribishe makamu mwenyekiti wa jimbo, lakini pamoja na msafara mzima, katibu wa idara ya uwakili ya jimbo pamoja na watumishi wote ambao tumehudhuria kwenye semina hii. Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa bahati mbaya tu mwenyekiti amechelewa kidogo kutokana na kwamba gari yetu iko matengenezo, kwa hiyo aliyemwomba hapa mlete amemchelewesha kidogo, lakini sio muda mrefu, na baadaye katibu idara ya uwakili, karibu, karibu kwaya.
Mmebarikiwa sana. Hebu tujipigie tena makofi mengi. Asante kwa utumishi mzuri na Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Basi niombe kwa muda huu tutakuwepo kwa kipindi kifupi tukisubiri kwamba labda wakati wa watumishi wanasimama wanaweza kuhitajika tena kwa ajili ya utumishi huu. Lakini muda naomba nimuinue katibu wa idara wa jimbo. Karibuni baba. Asante.
Mwana-kondoo ameshinda. Mwana-kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Basi kulingana na muda tutafukuzana mara moja, na mimi nisipoteze muda, nimsimamishe makamu mwenyekiti aweze kumsimamisha mwenyekiti ili tayari kwa ufunguzi.
Mwanakondoo ameshinda. Habari za nyumbani, poleni na safari. Tunashukuru kwa huduma. Amina. Karibu mwenyekiti, tunakimbia na muda, tuko nje ya muda. Karibu tufungulie kikao. Mwenyekiti wetu anaitwa Mchungaji Paul Samuel Mwambalaswa. Na amesimama.
Wimbo namba 174. Nasikia kuitwa na ni ya Tuombe. Baba Mungu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana Bwana kwa ajili ya Jumamosi hii ya leo. Asante Bwana, tulipopanga sisi kama binadamu ya kwamba tutakuwa na semina ya uwakili leo, umetupa kibali watoto wako tumekutana. Ni wewe Mungu unayeyatimiza haya. Ni katika jina la Yesu Kristo tunakuomba watoto wako. Madam neno lako linasema kwamba kila palipo na kusanyiko lako Mungu unakuwa katikati. Tunaomba kwa ajili ya kusanyiko ili Mungu wa mbinguni uwepo katikati yetu. Tunakuhitaji watoto wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba huduma kutoka kwa malaika wako wakaendelee kutuhudumia kwa namna ya pekee mno. Tunaomba huduma kutoka kwa Roho wako Mtakatifu akatufundishe zaidi Bwana. Walimu watasimama na wengine tutafungua semina hii, lakini bado haitoshi asipokuwepo Roho Mtakatifu na kutufundisha watoto wako. Ukawatie nguvu walimu, ukawatie nguvu wote watakaosikiliza semina hii. Tunahitaji kwenda mbele, hatuhitaji kurudi nyuma. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunakuomba Mungu ukafunge kila namna ya mianya na milango ya yule mwovu Ibilisi. Baba, ukatuweke salama watoto wako. Tunamkataa na kumpinga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaachilia ulinzi wako Bwana kwetu. Tutunze, tulinde watoto wako. Tunahitaji amani, tunahitaji kukua sisi kama kanisa. Ni katika jina la Yesu tunakuomba Mungu. Amen.
Amen.
Asante, naomba tukae. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Makamu mwenyekiti wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini Magharibi, Mchungaji Agnes Njeyo, lakini Mchungaji Sinkwembe, mwenyekiti wa wilaya ya Mbeya, na katibu wa uwakili Mchungaji Mwashigala, pamoja na wachungaji na wanasemina wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, ninamshukuru sana Mungu ambaye kwa kweli leo ametupa kibali. Leo ametupa kibali kwa kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipokuwa tunaingia hapa na sisi kama mawakili, maana mnajua mwenyekiti akiwepo, makamu akiwepo, ndio mawakili namba moja, si ndio? Na wachungaji wakiwepo. Tumewahi mapema sana. Tumefika hapa saa 2 karibu kasoro 10. Tulipoona watu wachache tulipata mashaka, lakini kadri tunavyozidi kuwepo tumeona watu mnahudhuria, mnakuja. Mungu awabariki sana. Na kwa namna hiyo tunasema ni neema ya Mungu kuwepo kwa namna hiyo. Lakini pia niwashukuru sana waimbaji. Asante kwa ajili ya nyimbo zenu nzuri. Ziko nyimbo ambazo tumezisikia tulipokuwa huko nje, kwa kweli ni nzuri. Lakini zipo nyimbo ambazo tumezisikia tukiwepo hapa, nyimbo zenu ni nzuri kwa kweli. Mungu awabariki sana. Tunawaombea. Hiyo nayo ni huduma. Hiyo nayo ni huduma. Mchungaji akiwepo, mwimbaji akiwepo, basi tunaamini ule utatu unakamilika. Mungu awabariki sana kwa ajili ya huduma yenu nzuri. Mungu awabariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndugu zangu, mwanga hautoshi sana. Mwanga hautoshi sana na ni tarehe 2 ya mwezi wa 5, Jumamosi. Tunaongozwa na maneno mawili kama kawaida kutoka kwenye kalenda yetu. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 133, lakini na neno la pili linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Yohana sura ya 2 mstari wa 6. Haya ndiyo maneno ambayo yatakuwa ufunguzi kwa semina hii ya leo. Neno katika Zaburi linasema, uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Naomba nirudie tena. Neno la Mungu linasema, uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Lakini neno katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohana linasema, yeye asiyesimama ya kuwa amekaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Imempasa kuenenda kama vile vile yeye alivyoenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uinue kichwa tusikilizane, kwa sababu ufunguzi unakuwa kwa muda mfupi sana. Sio somo, sio kipindi, lakini ni ufunguzi, lakini maneno yake yanakuwa na faida sana pale ambapo yanapaswa kufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la kwanza, mwimba Zaburi ambaye mara nyingi sana amejulikana kama Daudi, lakini pia yuko mwanaye Mfalme Sulemani, lakini wako na waimbaji wengine familia ya Asafu, wako na waimbaji wengine ambao hawajajulikana wamezitengeneza hizi Zaburi. Lakini kwa Zaburi hii ambayo tunaisoma leo, anaposema Bwana, naomba uzitunze hatua zangu, wala uovu usipate nafasi ya kunimiliki, moja kwa moja tunamuona mtumishi wa Mungu Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi ni miongoni mwa wafalme ambao walipata kibali kwa Mungu. Lakini pia Daudi ni miongoni mwa wafalme ambao walipata kibali kwa watu. Wote ni wasomaji wa habari za mfalme Daudi. Biblia inasema kwamba Daudi alipokuwa na umri mdogo sana, alipoona kaka zake na wale waliomtangulia na jamii yake inapigana na maadui, hasa hasa Wafilisti, Biblia inasema kwamba Daudi aliumia sana alipokuwa anaona ndugu zake Israeli wanapigwa. Lakini siku moja alipotumwa kwenda kupeleka chakula kwa wale wapiganaji maaskari wa Kiisraeli, alipofika kule akamuona mtu mmoja mnene, mrefu, mwenye uwezo, mwenye nguvu, anaitwa Goliath. Akasema, nitasimama na Bwana, nitampiga huyu mtu kwa ajili ya kuwakomboa ndugu zangu, akiwa na hasira ya kiroho kule ndani. Biblia inasema kwamba alipofanikiwa Daudi, watu wakamshangilia sana, wakasema ameua makumi elfu. Tangu wakati ule Mfalme Daudi alipata kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu tunajifunza kutoka kwenye maisha yake kwamba uko wakati na sisi katika maisha yetu tumepita kwa hatua nyingi na miaka mingi, tumepita kwenye utumishi wa mbalimbali, wako wachungaji hapa, tumehama kwa shirika nyingi na namna mbalimbali, lakini huko wakati ambao Mungu uliweza kumuona kwenye maisha yako Akikupa kibali kwa watu, lakini akikupa kibali kwake yeye mwenyewe. Lakini sasa Daudi ulifika wakati ambao pamoja na utumishi wake aliweza kujikanyaga. Alipojikanyaga akaona yuko mbali na Mungu. Sasa Daudi anarudi kwa toba. Jamani, mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipogundua ya kwamba amekosea, amemuasi Mungu wake, ameiasi ile jamii yake ya Kiisraeli, akagundua na kibali kinatoka, maana ndiyo matokeo ya uasi. Akagundua kibali kinatoka kwa Mungu hakipo, akagundua kibali kinatoka kwa watu hakipo, maana amemkosea Mungu. Mungu ameondoa ule utukufu na kibali chake. Kwa hiyo Daudi amebaki kama jinsi alivyo. Jambo la kwanza aliloliona Daudi, akasema nitamrudia Mungu wangu, nitaangalia hatua zangu. Anaposema hatua, manake ni mwenendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio zile hatua za kutembea. Anasema nitauangalia mwenendo wangu ukoje. Ndipo anamuomba Mungu, anasema Mungu, ninaomba sana sana uziangalie hatua zangu, kwa lugha nyepesi, uangalie mwenendo wangu jinsi ninavyokwenda. Ninahitaji msaada wako. Uovu huu ninaouona usije ukanimiliki daima katika maisha yangu. Ni ombi la hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanakondoo ameshinda. Unapaswa sana kujifunza hivi. Tusishupaze shingo, sio mahali petu, wala tusiukaribishe uovu, sio mahali petu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yohana anasema yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda kama yeye mwenyewe alivyoenenda. Maana yake ni hii: katika maisha yako ukijiona wewe mwenyewe ni mambo ya kijamii unayaweza, lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona uko kwenye mkutano kama huu, kwenye semina kama hii, wewe mwenyewe unaona unaweza na mawazo yako yanaweza, Biblia inatoa maonyo, inasema ukifikia kwenye hatua hiyo, basi jilinganishe maisha yako na Yesu Kristo. Ndiyo maana yake anaposema kama yeye alivyoenenda, maana yake ni Yesu Kristo. Ujilinganishe maisha yako na Yesu Kristo kwamba je, mimi niko sawa? Niko sawa na Yesu Kristo alivyoenenda? Yesu aliuvaa unyenyekevu, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa na uwezo wa kufufua, lakini hakuna siku alipojigamba. Yesu alikuwa na uwezo wa kuponya, lakini hakuna siku alipojigamba. Yesu alikuwa na uwezo wa kulisha watu zaidi ya 500 wanaume wenye nguvu na watoto wao na wake zao wakiwepo, lakini hakuna hata siku moja alipojisifu, isipokuwa anapoenda msalabani aliwaambia Wayahudi akasema, ni jambo gani nililolitenda kwenu? Kama ni watoto wenu na ndugu zenu niliwafufua, kama ni ndugu zenu niliwaponya, lipi nililokosa kwenu? Lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema kwa kusema hivyo si kwamba Yesu alinung'unika, ila alikuwa anauvaa unyenyekevu. Mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni hii: tumuombe Mungu atawale mienendo yetu, tumuombe Mungu atawale maisha yetu, lakini tuvae unyenyekevu. Tukiona tunafaa, basi maisha yetu tuyalinganishe na maisha ya Yesu Kristo ambaye alifaa kuliko wote, ambaye alifaa kuliko wafalme wengine wote. Mungu atusaidie sana katika hili. Amen. Naomba niwe na maneno machache sana ambayo ningependa niyazungumze kwa wachungaji, lakini nizungumze kwetu sisi sote kwa sababu yana faida. Na baada ya kufungua tu nitaondoka kwenda mahala. Nashukuru makamu mwenyekiti yuko hapa, dada yetu, nitaendelea kuwa pamoja naye. Sisi hatuna weekend, kama kitendaji hatuna weekend, mnanielewa? Sisi hata ingekuwa weekend, ingekuwa siku gani, hatuna mapumziko. Kazi sisi tunaifanya wakati wote. Kwa hiyo atakuwepo hapa na mimi nitakuwepo mahali pengine. Lakini ningeomba niongeze maneno machache tu kutoka kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10, wa 11 na mstari wa 12. Malaki sura ya 3 mstari wa 10 na mstari wa 11 na mstari wa 12. Nataka nitoe dira kidogo kwamba kanisa tunahitaji kufanya nini hasa kwa wakati huu wa miaka 5. Ninyi kama mawakili Wachungaji tumeonana mara nyingi, nimezungumza, lakini mawakili na Wakristo wachache ambao tuko hapa. Neno la Mungu linasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mstari wa 11 unasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 12 unasema hivi, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kifupi sana niseme hivi, Mungu anapowabarikia watu anakuwa na makusudi. Nanielewa wapendwa? Yaani Mungu anapoamua kumbariki mtu, iwe ni familia, anapoamua kumbariki kifedha, anapoamua kumbariki kwa upande wa kilimo, anapoamua kumbariki kwa nafasi, anapoamua kumbariki chochote ambacho anaamua kumbariki, Mungu anakuwa na makusudi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anapoamua kumbariki mtu na yale makusudi anayoyatengeneza, iko njia ambayo anaitengeneza ili huyu mtu aweze kubarikiwa, lakini aweze kufikia yale malengo ambayo Mungu amemkusudia. Iko njia. Mara nyingi Biblia imezungumza juu ya habari ya dhambi na udhaifu tulionao kama binadamu, lakini kibiblia njia pekee ambayo Mungu akiamua kumbariki mtu aidha kwa fedha na utajiri ni njia ya sadaka. Na nielewa wapendwa, hata ungesoma mahala popote pale, hakuna Biblia iliposema usipozini nitakubariki fedha. Hakuna, ila inasema utaurithi ufalme wa Mungu. Hakuna Biblia iliposema usipoiba nitakubariki kiuchumi na fedha, ila inakupa kibali cha kuurithi ufalme wa Mungu. Mnanielewa wapendwa? Lakini Mungu anaposimama kutaka kumbariki mtu kwa njia ya uchumi wa kifedha na utajiri, Biblia inafundisha kwamba njia pekee ni kumtolea Mungu sadaka. Sawa mawakili wenzangu, ni kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu alipoamua kutaka kuwabariki wana wa Israeli kwenye taifa lao na familia moja moja, alimtuma Nabii Malaki aseme na taifa la Israeli. Anasema hivi, mkinitolea zaka na mkinitolea sadaka aina ya zaka, kuna mambo matatu ambayo nitayatenda kwenu. Jambo la kwanza anasema hivi, nitamkemea adui ambaye anakula mazao ya shamba lako. Maana yake atamkemea adui ambaye anaharibu kazi ya mikono yako. Anaposema mazao ni mfano wa mazao, lakini matunda ya kazi yako atamkemea adui, kwa maana ya kwamba yuko adui ambaye anaharibu. Lakini jambo la pili anasema hivi, nitawafungulieni madirisha ya mbinguni, kitu ambacho ni ajabu sana. Na kwa bahati mbaya sana sisi huwa tunasoma Biblia aidha tunakimbia nayo, au tunasoma kwa sababu tumeizoea, au tunasoma kwa sababu mistari hii tunaifahamu siku zote kwenye maisha yetu. Lakini hili neno lina uzito sana. Kibiblia, mtu wa kwanza aliyefunguliwa madirisha ya mbinguni na kuona kule mbinguni alikuwa ni Elia na Henoko. Bwana Yesu asifiwe sana, ambao Biblia inasema walitwaliwa kwenda. Henoko alitwaliwa, lakini Elia alitwaliwa kwa gari la moto akaziona mbingu. Lakini mtu wa tatu ni Yesu Kristo peke yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, wakati Yesu anabatizwa kule mto Yordani, Roho Mtakatifu alishuka kwa mfano wa hua, alafu mbingu zikamfungukia. Zilipofunguka zile mbingu, kutoka mbinguni ikatoka sauti ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Haleluya. Lakini wanne ni sisi Ambayo tunaipata ahadi. Biblia inasema hivi, nitawafungulia madirisha ya mbinguni, kwa maana ya kwamba watu wakimheshimu Mungu kwa njia ya sadaka, wakimheshimu Mungu kwa njia ya sadaka, Mungu atawafungukia madirisha ya mbinguni. Sasa madirisha ya mbinguni yakifunguka, wataisikia sauti ya Bwana, wataisikia sauti ya Mungu kwenye maisha yao. Haleluya kanisa. Lakini jambo la tatu anasema hivi, watu watakuita heri. Heri sasa ni lugha ya Kibiblia, lakini lugha yetu ya kawaida maanake watu watasema afadhali mwenzetu, angalau ana maisha fulani. Afadhali Mkristo huyu angalau ana maisha fulani. Kwa hiyo Mungu anapowaambia Wakristo, anapowaambia watu waweze kumtolea sadaka, maana yake ana malengo matatu: awafungulie madirisha ya mbinguni, lakini hawa watu waitwe heri, lakini na kazi za mikono yao zilindwe na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Huku mwana-kondoo ameshinda. Na hapa Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Naomba tusimame Wakristo. Baba Mungu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana Bwana kwa ajili ya semina hii ya leo. Tunaomba Mungu uwe pamoja na sisi, usituache watoto wako. Tunahitaji kwenda mbele kiuchumi, tunahitaji kwenda mbele kiroho. Na waleta kwako walimu wote watakaosimama kwa ajili ya semina hii ya leo, ukawape kibali kwako Mungu wa mbinguni, lakini na masomo yao yakaweze kupata kibali katika mioyo yetu. Asante Bwana kwa kuwa umetuandalia semina hii. Tunakushukuru kwa ajili ya wakili wa jimbo Mchungaji Mwashilali. Usimwache, uendelee kumpa maono zaidi na zaidi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mawakili hawa kutoka shirika na watumishi na wachungaji hawa ninawaleta kwako Bwana, uendelee kuwa pamoja nao, usiwaache. Kwa jina la Yesu Kristo tunakuomba Mungu wa mbinguni, amen. Basi tukiwa tumesimama, nifungue semina hii kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante, naomba tukae.
Sasa sisi wilaya ya Mbeya tunatakiwa tutafute eneo au uwanja kwa ajili ya matumizi ya ofisi na vitu vingine. Tukiisha tafuta ule uwanja, nusu ya bei ya ule uwanja watatusaidia wenzetu wilaya ya Uyole kulipa. Makofi mengi. Lakini nusu inayobaki, sehemu ya fedha, watatusaidia baba zetu halmashauri kuu ya jimbo au kamati ya utendaji ya jimbo, nao watatusaidia kulipa. Ile itakayobaki tutalipa sisi wilaya ya Mbeya. Lakini baadhi ya mali ambazo ziko Uyole, kwa mfano hata kama tunasema gari na vitu vingine vya ofisini, sijui shamba la maparachichi na uwanja mmoja huko Lusinga, hivyo vitakuwa upande wa wilaya ya Mbeya. Kwa hiyo ndio maana nasema nashukuru sana wazee wetu hawa, wamemaliza jambo hili vizuri na kwa hekima. Kwa hiyo niwaombe wachungaji pamoja na wajumbe kwenye shirika letu, asiwepo mtu wa kupeleka maelezo nje ya haya ambayo nimeyaeleza. Na hapo mjadala umefungwa, na sisi halmashauri ya wilaya tulifurahi sana kwa sababu tulipokea kwa mikono miwili na kwa unyenyekevu kwamba sasa jambo limekwisha, tufanye kazi ya Mungu. Na kwa kuonekana baadaye tena tunapoanza kujenga, wenzetu tena wa Uyole wakatusaidia na kujenga. Kwa hiyo tupokee kwa amani. Kwa hiyo usije ukaenda huko kaongeza mengine ambayo hayapo. Sisi tumelizika na hali iliyopo. Kwa wote tulizike na tupokee kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuanzia sasa nimekaa katika mfumo huu. Kama unataka kumwambia mtu wa wilaya ya Mbeya, mwambie kwa maelezo haya. Na utangulie na maneno haya ya kusema tunawashukuru kamati tendaji ya jimbo kwa kumaliza jambo hili kwa busara. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisaidie kumshukuru Mungu na kuwashukuru wazee wetu kwa kulimaliza jambo hili kwa makofi mara tatu.